Soko haligombani na mtu, wale ile ghorofa hapo ilipo haligombani na mtu. Tulichofanya kama serikali ya mkoa, ambao that's my message ambayo lazima muifahamu, tulizingatia uhai, tulizingatia maisha, tulizingatia uchumi wa watu. Na ndio maana niliwaambia Njombe ni mkoa wa biashara. Hapa tumetafutwa sana hapa, sana sana sana, kwamba lazima hapa Makambako watu wasimame hapa. Lakini washukuru sana kupitia mkutano huu vyombo vyetu vilifanya kazi. Binadamu tunaweza tusijue kushukuru. Wakati fulani watu wa Makambako wengine wako hapa walikuwa wanapigia mkuu wa mkoa, mbona sisi huku magari ya polisi yanapita yanatutisha? Hawakujua maana ya magari. Lakini imewasaidia kujua kwamba tunaishi na watu wa aina gani. Kwa sababu mwenyekiti anakuja mtu anaenda anaweka anachoma, anataka achome petrol station. Pale petrol station wameajiriwa watoto wa Makambako hapa. Ni watoto hapa hapa. Na wanaohudumiwa ni watu wa Makambako. Sasa tukichoma petrol station, hatujakomoa petrol station, tumejikomoa sisi. Lakini kuna watu hapa wanaamka kufanya shughuli zao za kila siku. Kuna mtu ili ale ni lazima aende sokoni auze beseni la mchicha. Akishauza beseni la mchicha ananunua kilo 2 za mahindi, anasaga, anakula nyumbani kwake. Sasa huyu mtu utamfanyaje? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Tulichukua hatua zote. Lakini mwenyekiti, kupitia mkutano wa Makambako, niwashukuru watu wa Njombe. Kuna watu walikuja pale Njombe wakafanya uchomaji wa matairi. Wananchi wakasema hapana, hawa watu huyu amechoma fulani. Wakaita polisi, polisi wakachukua hatua. Maana yangu ni nini? Ninyi wenyewe mko hapa. Usishangilie kuona Lady Fashion inachomwa. Maana itachomwa ya koke kesho. Kwa nini wenyewe wasema huyu anayechoma haya mateki ni nani huyu? Sasa Njombe tuliwapata watu ambao hapana. Nani huyu anayechoma tairi? Kuna mambo ya shabikia mpira, usishabikie vita. Shabikia mpira, shabikia siasa za CCM na Chadema, usishabikie ukosefu wa amani. Siku 7, siku 6, siku 5, siku 4, siku 3, siku 2, siku 1. Na watu wakapiga kambi Ubaruku, wanataka wachome Makambako. Wakaona imeshindikana wakakimbilia Mafinga, wanataka wachome Makambako. Wakaona imeshindikana wakakimbilia Songea, wanataka wachome Njombe. Lakini ninyi wenyewe kwa kushirikiana na vyombo vya polisi tumeweza kuwa na hii hali mnayoona leo. Kwa hiyo tujipigie makofi. Na mimi nimekuja Makambako hapa mara nyingi kuliko maeneo yoyote, na narudi hapa kuambia nataka hapa pakue. Tusiruhusu haya mambo. Hili ni lango la biashara. Mmempata Chongolo, ana maono makubwa ya kibiashara. Tukae tujenge halmashauri ya Makambako. Wapeni ushirikiano kina yule na timu ya watendaji. Wapeni ushirikiano vyombo. Mimi nilikuja hapa mkaandika kuhusu TRA, sisi tuchukua hatua. Mahakama Makambako kila siku TRA tukaambia hapana, tutachukua hatua. Tuongea na viongozi wa kufanya mabadiliko. Hii ni senta ya biashara. Simamieni tuitunze. Sasa nikasema la kwanza. La pili nikasema tumepata jambo. Hebu nije kwenu nisikie hisia. Mimi ni muumini wa uhuru wa mawazo. Mimi niko hapa. Kama unataka kutukana tukana. Sio nataka kutoa hasira yako. Wewe niambie Mtaka, wewe ni mpumbavu sana bwana Mtaka. Lakini kwa kuyaongea hayo lazima tukumbushane kwamba matukio haya, tutaongea lugha zote, lazima tuyakemee. Hayapashi kushabikiwa kwa sababu yana madhara makubwa kwenye maisha yako, kwenye shughuli zako. Lakini kuna mtu hapa alizungumza, bado tuna hofu, alikuwa ni Msasanga. Niwathibitishie, fanyeni biashara. Naomba niwathibitishie, fanyeni biashara zenu kwa uhuru. Masaa mpaka saa ngapi? Sisi Njombe tunasema fanya biashara. Niliwaambia siku ya kwanza kabla ya uchaguzi, huu ni mkoa wa biashara. Watu wanapita hapo Kondoa, wanaenda Songea, wanataka wakute Kondoa pako wazi, wale chakula. Fanya biashara. Mama Chamanga, hoteli yako ifanye kazi.
Gesi za Makambako zifanye biashara. Vyombo vya usalama vipo, toweni ushirikiano. Tusiwe biashara. Marejesho ya mwisho wa mwezi yapo. Si mnaelewa? Tusiwe biashara. Tufanye biashara. Naomba nitumie nafasi hii kuwatoa hofu watu wa Makambako, na kupitia watu wa Makambako niwatoe hofu watu wa mkoa wa Njombe. Fanyeni biashara kama ambavyo tulifanya biashara wakati wote. Ninyi ni mashahidi. Niliwaambia kabla uchaguzi, pigeni kura, si mkoa wa biashara, fanya biashara yako. Yametokea yaliyotokea, baadhi ya watu wakasimamisha biashara zao. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na sisi kwenye mkoa tumeyatekeleza. Biashara zote zimerejea kama kawaida. Fanyeni biashara zenu vizuri. Lakini ukimtilia mtu shaka, usidhani anaikomoa serikali. Sema kuna mtu hapa, kuna mazungumzo tumeona hayana afya. Kulikuwa na Singa ile, kuna Kakoroita anasema amani tunda la haki. Ni kweli, amani tunda la haki. Lazima watu waione haki na tusione aibu kuihubiri haki. Mwalimu alisema ukweli una tabia moja. Mwalimu Nyerere, ukweli una tabia moja. Ukiupuuza ukweli lazima ujilipize kisasi wenyewe. Sio, unanielewa? Na ndio maana yote mimi ningetamani kuwa muumini wa ukweli, muumini wa haki, kwa sababu ukweli na haki vinakuweka huru kwenye nafsi yako. Lakini hapa kuna Mama Kita, watoto wamepotea. Nadhani hapo ni nje ya hapa, ni mamlaka zingine, na ningehitaji mimi kwa nafasi yangu nizungumzia ambayo ya kwangu. Kama ni hapa, maana yake ni kwamba tutalizungumza hilo. Nimezungumza la Lupembe, nitauliza waliohusika, maana ndio nimelisikia mimi, sijasikia. Mimi sio msomaji sana wa mitandao, maana huko mitandao ndio kuchanganyikiwa. Ndio, mimi sio msomaji sana. Mimi naweza kazima simu yangu hata siku nzima. Kwa sababu watu wasoma mitandaoni unajikuta umepoteza hata focus ya vitu vyako. Maana huko mitandaoni watu wanaandika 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 wanaandika. Kwa maana gani? Maana labda pia niwaambie, mimi nikiamka asubuhi kazi ya kwanza ni kusali. Namshukuru Mungu nimeamka salama. Nimejaliwa familia, naongea na familia yangu. Baada ya hapo naingia kwenye kazi yangu. Ukiamka asubuhi ukaanza kushika simu, maana yake unaanza na maisha ya mtu mwingine, sio ya kwako. Umeona tafsiri yangu? Kwa hiyo swala kujiwekea nidhamu. Wewe umetoka usingizini asubuhi, hata kusali hujasali kumwambia Mungu nakushukuru kwa hii zawadi ya maisha ya leo. Unaamka unashika simu huko WhatsApp, unaanza kujadili maisha ya watu wengine ambao huenda wao wameshikisha viwandani.